Sana, asante sana.
Okay. Sawa, nataka nifahamu Stan, kwako wewe unajisikiaje ni albamu ya pili baada ya juzi kati kutoka kwenye listening party ya Alikiba, na ulibahatika kufanya wonders kidogo kuongea na Patoranking kuwachekesha, and final tuko hapa kwa Harmonize. Hebu zungumzie kidogo.
Kiukweli ni jambo la furaha sana kwenye shughuli kubwa kama hii kuwepo. Ukizingatia ya kwanza nilikuwepo, kwa na hii kuwepo pia niseme nashukuru sana na nategemea makubwa kutoka kwake pia.
Okay, Zecute nawe kwako.
Hii ni mara ya pili pia niseme.
Stan, nikutoe kidogo. Juzi juzi hapa Joti amepokea tuzo ya comedian bora. Take yako ni nini kuhusiana na hili? Unahisi imetendewa haki na kama imetendewa haki kwa asilimia ngapi? Na uichambue kidogo tu kuhusiana na hilo. Kidogo tu.
Kiukweli imetendewa haki kwa asilimia hata 500. Mimi ni mtu ambaye nimefurahi sana Joti kuchukua tuzo ile. Sidhani Tanzania kama kuna mtu anaweza kumfikia Joti kwa anachokifanya.
Sasa mimi kwa maono yangu nilikuwa nahisi pengine labda comedian mzee marehemu RIP kwake King Majuto, pengine labda angepewa hata tuzo fulani hivi ya heshima hata ya special.
Ya heshima.
Hii kitu haijatokea, si ndio? Unaiongeleaje hii?
Hii swala nadhani ungewauliza waandaaji.
Kwa wewe unahisi ingekuwa ni sawa au si sawa?
Waandaaji ndio wanaweza kujibu vizuri zaidi.
Kwa maono yako pia.
Mimi nimeridhika na kile walichokiandaa. Kwa vingine ungewauliza wao waandaaji, hatuwezi jua kwa sababu naweza nikajibu nikawa na boronga. Sasa sijui kama utafurahi wewe mimi ni boronge.
Okay, sawa. Okay, sawa. Stan, mara nyingi tumekuwa katika shughuli za Alikiba na Harmonize. Pengine kuna watu wanadhani kwamba Stan ana support tu upande wa Harmonize na Alikiba, upande wa WCB hasupport, ndio maana tumuone. Clear the air, kuna watu wanaamini hivyo kwamba ni timu hizi, hawakuoni upande ule.
Sijaalikwa kwenye sehemu zao. Nikialikwa, Mungu akijalia na nafasi nitafika.
So pengine mtu ambaye anakudefine kama una utimu licha ya kwenda katika hizi shughuli, unamjibu nini huyu mtu?
Mi sina timu of course. Mi sina timu, namkubali kila mtu, but yule mtu ambaye yupo karibu na mimi akinihitaji basi nitafika. Yeah.
Stan, aina ya vitu, aina ya comedy zako unazozifanya kiukweli ni watu wanaona kama unafika mwisho zaidi kwa yani ile kwa kujitoa fahamu, sijui ni vipi. Yani watu wanaona kama da huyu jamaa huyu. Unaweza kuongelea vipi kuhusiana na hili? Kuna muda unafanya vitu kwa fulani ambapo mtu anaona kabisa hii sio kawaida sasa.
Yaani kama sina akili vizuri.
Yani watu wanaona kama kidogo Stan kama mbona kama dishi inayumba hivi.
Kama kipa katoka. Hamna, ni kazi tu. Ina maana mpaka mtu akiona imekuwa hivyo manake nimemfikishia ule ujumbe. Alafu yaani sijui lakini watu wanafikiria vipi, lakini mpaka mtu anaona hivyo manake nimemfikishia ujumbe. Ila mimi nina akili timamu, hakuna dishi lililoyumba, hakuna kipa aliyetoka, na maisha yangu na mambo mengine yanaendelea kama kawaida.
Okay, sawa. Stan, kumekuwa kuna interview alifanywa mwigizaji, ni mchekeshaji mmoja, aliweza kujinadi kwamba anajua ana pesa na haoni wengine wanafanya kitu fulani. Like ilienda viral kidogo na baadhi ya wachekeshaji like wakiingia kwenye Instagram zao kuandika waraka mrefu kidogo. Haya mabifu ambayo pengine mnajitengenezea wenyewe kama comedian, hamuoni kwamba tunaelekea kule katika mabifu ya muziki ambayo kila siku tunalia kwa tuona Nigeria inakuwaje?
Mimi kiukweli sina bifu na mtu yoyote. Kwa hiyo siwezi kulizungumzia, mtamuumiza jamani na nyinyi waandishi.
Hebu mpe pole basi tuone ukimpa pole.
Pole mpenzi wangu kimataifa. Umeelewa? Mimi kiukweli sina bifu na mtu yoyote.